Ishatoka. Scan ishaonyesha she cannot retain that because alikuwa amebleed excessively.
Mhm. Mm.
So tushafanya procedure, she's now in a stable condition, so we can discharge her.
Mhm.
She's okay now.
Mm. Oh, so analala ama?
Sahii niko poa, afadhali hadi na sina uchungu.
Mm.
Mm. Ki asanti aki.
So wacha niongee na daktari alafu anaweza tuachia tuongee na wewe kidogo before. Daktari, so for now haujatuambia, maybe ulisema utatuelezea asubuhi.
Yes.
Bill ni kama ni pesa ngapi hapa hivi?
The scan itself is 2500, procedure is 10K.
Mhm. Mhm.
Mambo ya kulala, kunini, kukula yote itakuwa 25,000.
Hi guys, welcome to Kito Smart KE TV manze. Tumerudi kwa hospitali za another morning. Ndo nimeamuka lakini nikakuja huku mapema, it's around 8 inaelekea 9. Ndo tunataka tuone daktari amekuja akaingia huku. Ndo tunataka tuone anakuja kutuelezea mgonjwa ako kwa condition gani. Because kitu yenye alikuwa amekuja kufanyiwa maybe it was just first aid na kutuelezea more about the story. So we are here ni tuone mambo iko aje. Ungemuite tuone.
Tunok. Unajua madaktari pia tumewasumbua lakini habari ya asubuhi daktari.
Ah, mzuri sana.
So tulikuwa tumerudi, unajua si ndo tuna, bila sisi huyu msichana ako desperate.
Eh, mmekuja?
Taka tujue tu anaendelea aje, kama ako poa tunaweza mrudisha kwa nyumba tu tujue what next.
Oh, sawa sawa, kujeni.
Condition iko aje sasa?
Your patient is here.
Mm.
Kama venye nimewambia jana, jana tumefanya scan usiku na tukaona at least
Mm. Aha. Eh, hebu simama. Yeah. Mm. Shika hiyo ya ndo aweze kupata sauti yake.
Yeah.
Eh.
we did scan and we found that the pregnancy is already threatened and we did the procedure.
Mm. Yeah. Mm. Mimba imetoka.
Ishatoka. Scan ishaonyesha she cannot retain that because alikuwa amebleed excessively.
Mhm. Mm.
So tushafanya procedure, she's now in a stable condition, so we can discharge her.
Mhm.
She's okay now.
Mm. Oh, so analala ama?
Ah, ni nani? Wake up. She's okay.
Fine.
She's okay.
Sasa
She's okay.
tuko poa.
So at least anaweza smile.
Uko aje?
Nimekuja.
Eh, una feel aje saa hizi?
Sahii niko poa aki.
So wacha niongee na daktari alafu anaweza tuachia tuongee na wewe kidogo before. Daktari, so for now haujatuambia, maybe ulisema utatuelezea asubuhi.
Yes.
Bill ni kama ni pesa ngapi hapa hivi?
The scan itself is 2500, procedure is 10K.
Mhm. Mhm.
Mambo ya kulala, kunini, kukula yote itakuwa 25,000.
25,000.
Itakuwa 25,000.
Hiyo maybe to discuss hapa daktari.
Hiyo sijui tutafanya nini kwa sababu
Maybe atupee time to discuss 25.
Hiyo maybe 25,000.
itakuwa 25,000.
Na tukishindwa alale hapa tena bado wana count.
Mbele itaendelea kuongezeka.
Sasa daktari, fanya hivi, tupee time kidogo tuongee na yeye tuone mambo itakuwa namna gani.
Ni mko sawa, muende muongee.
So unasema anaweza kuwa sahihi.
She's okay, she's stable. No bleeding, no pain.
Okay, we mwenyewe confirm from there. Unasikia uchungu yoyote?
Yeah. Sisikii uchungu yoyote. Yeah, hadi na ile kuumwa na mgongo na tumbo imeisha, sahii na feel poa.
Sasa
Ni nguvu tu ndio bado sija regain. Ni kama ni juu nili bleed
asiende afanye kazi gumu,
Asienda.
sana.
aende relax. Asifanye kazi gumu, aende at least nimempee bed rest at least ya 2 days ama 3 days, angalau arecover.
Atalala arecover. So mimi daktari nimeshukuru, wacha nione mfuko yangu itapata pesa ngapi.
Sawa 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 sawa.
Acha tuone tutapata pesa ngapi kwa upande wetu.
Okay,
Wacha nikae naye hapa hivi tuongee naye kidogo nisimamie. Nimeshukuru daktari, na kukujia kwa ofisi yako pale.
asante. Oh, asante asante.
Sasa
Poa.
tueleze, how are you feeling now?
Unauliza how are you feeling, but hizo pesa ndugu yangu.
Sahi aki niko poa.
Wacha tuongee na mgonjwa kwanza.
Wewe hujui kitu ambacho anataka.
Usipee mgonjwa, wacha tuongee, tutakuja tu hapo. How are you feeling now?
Sahi niko poa aki.
Mm.
Eh, niko poa kabisa.
Tumeongea na brother yako na mama yako, wakasema wako kwa gari wanakuja.
Mm.
So sijajua watakuja wamtoe hapa ama sisi tutamtoa hapa.
Sasa unajua ni watu wa ushago, kumbuka kitu ya kwanza.
Mm. Mm.
Watu wa ushago watakuja tuna fare.
Mm. Watakuja watafanyaje?
Ushago watakuja tuna fare yenye wako nayo.
Mm.
Sasa kumtoa hapa kitoo ni kazi.
Hii ni kazi.
Akidosi. Leo ni 25 akidosi, kesho utakuja ni 30.
Yeah.
Bado tunatafuta kuja kesho yake ni 40.
Okay, madam, wewe uko na pesa ngapi?
Tutashinda.
Sikubaya. Ama ni vibaya kuuliza mgonjwa ako na pesa ngapi?
Sasa utauliza mgonjwa kuna pesa ngapi?
Mm?
Aki mi hadi sina anything.
Mm.
Ningekuwa na kitu ningekuwa nilishajileta hosi kitambo sana.
Mm.
Ningekuwa nilishajileta.
Mhm.
Mi sahi sina anything na si nilikwambia na hiyo mimba ilikuwa ikinisumbua na maugonjwa hadi na singeenda kazi.
Mhm. Okay.
So nilikuwa tu nakaa kwa nyumba.
So the condition of the pregnancy bado ilikuwa inakusumbua.
Mm.
Mm.
Ilikuwa inanifanya na feel tu mgonjwa, kizunguzungu, waeza tembea kidogo ufaint hivo.
Mhm. Mm. Mhm.
Mm.
So sahii tukisema tuende na wewe uko na nguvu ama bado? Juu nimeona umewekwa kwa maji.
Amefura, imagine naona amefura.
Maji imeisha, nimeona mkono umefura. So tukisema tuende na wewe uko sawa ama bado ukaekae huku?
Mi niko sawa juu hadi hiyo bill vile nasikia.
Mm.
Siezi taka nikae hapa hivi iendelee kupanda na mi nikijua sina uwezo wa kujitoa hapa.
Mm.
Mm.
Daktari amesema umepewa bed rest ya 4 days. You have kufanya kitu yoyote, kukaa tu hapo kutulia. Na hii bed rest atarestia wapi Mova? 'Cause we are not safe with that plot.
Kitu ya kwanza caretaker kama alisema hii mwezi hajalipwa na wametoka wote. Najua wenye alikuwa amekuja na kafuli in fact wenye ulimuita. So kitu ingine ni hiyo bill. Tukisema tushikilie phone, haya, tukisema tushikilie phone tulipe nusu, phone zetu zinaweza gwama huko. Sasa hapa ni plan kidogo. Ndio nilikwambia kuna stories zingine
Sasa maybe tukope kwa kukopa ama kama mtu atajitokeza hapa atusaidie, we contribute pia ni sawa.
tunaweza fanya hivi, tunaweza acha phone, hizi phone tunaweza shikilia simu tuende tujaribu tuingie live.
Mova, tuache simu na simu tuachilie simu hapa.
Tukiingia live tukipata kitu katoke juu extra tutakuja tulipe na tukulipia phone zetu.
Sasa Mova, swali, tukiachilia simu si tutafanya kazi na nini? First thing, hii simu yangu ndo ya kazi, si ni ukweli? This one is for communication. So unaona? So nikisema hii ya kazi niache hapa, kazi itasimama.
Sasa uko na plani niache yangu peke yangu.
Sasa wewe acha yako.
Yangu zi. So, maybe tuache tukiwa wote. Sijui nikiacha yangu kitu itokee nini juu uko na zako yangu igwame huku nitakosa phone.
So tufanyaje?
Ama plani ni tungepata tu kitu tunashiki
Sasa Mova, ukiacha hii simu yako itasimamia 25,000. Swali, hii simu yako ni ya pesa ngapi?
16.
16K. Now they are talking about 25,000, not 2500. Madam, kwa upande wako, how much do you get? Ama Jumama alisema hana kitu.
Mimi maybe pia tu niache simu. Mi sina anything.
Hukuwa na do?
Na hizo siku zenye sijakuwa kazi nimekuwa nikitumia hizo do zenye nimekuwa nikisave. Kununua hizo madawa za hizo nini, like unajua mimba iko na mambo mengi. Nimetumia savings yangu kujisimamia hizo time zote.
Hapa umekula kitu, tusioni kitu yoyote hata kama matunda ama nini. Umekula kitu?
Ah, na walileta breakfast.
Waleta breakfast.
Mm.
So una have kubaiwa matunda?
Eh, maybe yaeza nirudishia nguvu juu. Mi na feel tu niko weak sana sana sana. Mm. Na feel tu weak kabisa. Mm.
My people, my people, my people, if manze you feel the pain of this woman, wacha niseme tu ukweli, support her.
Nimekumbuka kitu moja kitu hata kama tunalia bill place yeye kukaa. Kurudi huko atarudi kwa situation yako.
So my people, just support her through this number. If you want to call, call this number. Utampata, utaongea naye. If not that again, You can just support tupate bili ya huyu msichana hapa only 25,000. Even if hata kama mtu ata contribute 1K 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 kwa watu 10, hatutakosa kupata ile ya kuchaza ya juu. Si ni kweli Mova?
Ya juu tunaweza kisisi hata tuuze kitu ya nyumba.
Tutapata ya juu tunaweza chaza. So relative wako mwenye ako karibu, mwenye anaweza simama na wewe kunaye?
Ni tu brother yangu mwenye alisema anakuja. Na saa
Ulisema umezaliwa mkiwa wawili na mama?
mama ako ushago, lakini si amesema ako kwa gari anakuja. Lakini hao hadi najua wakikuja hao hawana any juu hadi na mum ni mtoto wa kulima huko ushago, unaona.
Wewe na brother yako nani mkubwa?
Ni yeye alafu mimi.
Yeye ndio mkubwa alafu wewe. Ameoa?
Eh, ameoa, ako na watoto, anawasomesha.
Sasa swali langu ni utaenda wapi? What is the option?
Madamu alisema nyumba ni yake na yeye mwenyewe ndiye alipa rent huu mwezi. Sasa kitu atatupia kazi, itabidi atupie kazi ya kumdefend.
Unajua
Kama kwake tutarudi hawajafunga. Kuna juu sasa hawezi enda job kukula, sasa itabidi bado ni sisi. Sasa hawezi enda job juu tukimrudisha kwake itabidi each and every time tutakuwa tunaenda tukiangalia jamaa asirudi huko, ama tujaribu jamaa ashikwe.
jamaa alifungiwa kwa nyumba. Kwani Mombasa alifungiwa jana?
Tukimwacha hapo kitabu mwe venye tu, si sasa si tumemfungia kama sisi askari. Option ni penye tumemfungia tupige plan hata kama ni leo huyu jamaa aende tu ndani.
That was the process. Hata sijui kama maybe hata amechukuliwa, siwezi jua, maybe amechukuliwa. Unaweza ingia daktari. Maybe amechukuliwa, huwezi, you never know. Huwezi jua. Maybe amechukuliwa. So, madam, brother yako anakaa mbali, si ndio?
Anakaa huko side za Pangani.
Sasa tutafanya aje? Juu tutawangoja ndo tukutoe ama itakuwaje mo? Tutafanya aje?
Mi ninge prefer tu munitoe kwanza. Juu hadi wakinikuta hapa sidhani kana kuna help yoyote yenye watanisaidia nayo.
Ni bili itaongezeka tu.
Harakisheni nani? We have another patient.
Si unaona?
Daktari, unataka kututoa?
So I want to engage that bed.
Oh, unataka kupeana kitanda tena? Ish. Daktari, unajua sisi hatuna hii pesa, tujui tutafanya aje. Sasa sijui tutapangana aje, hatuna hii pesa.
Sasa nyinyi mzigo mliniambia jana, nikamwambia mimi nilikuwa nadhani mnaenda mnajipanga. So wakati mnakuja hivyo na kazi tushamaliza. Yangu nimefanya sasa, do your part.
Huwezi chukua kanusu.
And also hospital you don't take collaterals, so you have to have cash.
Half cash. We, wewe tufanyaje? Okay, masaa yenye unaweza tupea, maybe unaweza tupea masaa mangapi hivi?
Only 2 hours.
2 hours.
Yeah.
2 hours tukipata mafans wa roho nzuri, wale mafans wanachangamkanga watatusupport.
2 hours.
Umetupea 2 hours?
Juu hakuna haja tena tumweke kwa ndege.
Si ndio, ndio the maana kaa the more inaongezeka. 2 hours. Sawa daktari, wacha nione.
2 hours. Sawa.
Wacha ning'ang'ane nione kama ni 2 hours. We, so me I will be there for the sake of my people manze. So munisaidie tu nitoe huyu mtu. 2 hours. Over.
2 hours 25K utaweka kwa bank.
25,000 in 2 hours. Mova. Ongea. Ongea na nadhani mimi akili yangu inasimama.
Madamu najua hatu kutarajia mambo ikue hivi. So kwa kitu tuta madamu home wanaweza pata pesa ngapi?
Sasa sijui. Maana mi niko hapa sijui hadi yenye unaweza pata. Sijui kabisa.
Pesa wanaweza pata. Juu mimi nikisema pesa naweza pata, mimi ni boy boy sasa ati nimeenda sana.
Pesa ngapi?
Maybe nitafute tu dhao.
Bado thao.
Yeah, of which hakuna kitu yenye naweza fanya.
Maybe upate thao. We, my people. Mi nikawaonyesha balance yangu kwa M-Pesa mtachekelea hadi kesi eti mimi nakuanga na pesa. Mi sinanga, but okay, let's hope for the best for what we do and what we normally we always appreciate and we thank God kwa sababu kama kana uhai basi ni Mungu mwenyewe ataleta, si ndio?
Mungu hawezi tuacha. As long as we have done a good job, God will know how to do.
Mungu hawezi tuacha. So Mova, after all this, but we have really tried na tumemfikisha and I think she will be fine. Hata kama okay, madam, I'm sorry for this. Daktari amekwambia mtoto wake amekufa. Yaani mimba imetoka.
Aliniambia jana usiku.
Umeichukulia aje?
Nisizae na huyo mtu juu maybe sasa na si mimi peke yangu nitateseka.
Maybe there's another.
Maybe mpaka mtoto angekuja saa kupigwa, so kazi ya Mungu hainanga makosa.
So umeichukulia maybe it's a God's plan.
Ni God's to plan juu saa. Kina mi pia na ninajiblame na kama ningetoka hapo inge survive, lakini ni lesson learned.
Lesson learned. You have learned the lesson.
Yeah.
So kama mwenyewe umeichukulia hivyo venye umeichukulia, mi sina lingine na sina la kuchange. Mova, utatuombea before tutafute hii pesa ama maombi nawe na wewe na Mungu.
So tunaweza omba.
Tuombee tumalize hapa basi.
Let us close our eyes as we pray. God, we come before you God this day God. Mungu, tumejaribu penye tufikapo na tumefika tulipofika Baba. Wewe ndio unayetupea ujasiri na njia na kutuelekeza tunapoenda, maybe sisi ndio unatumia kusaidia watu Baba. Kile tutapata tutamsaidia Baba. Kile tutafanya najua utashukuru Baba. Ile kazi tunafanya ni juu ya mikono zako. Wewe ndio ulitupea maakili na umakini Baba wa kufanya hii kazi. Baba, si hujitolea kama vijana wadogo, lakini sisi hujua ipo siku pia nasi utatufungulia milango kwa kazi tunayofanya Baba. Baba, tushikilie, tuweke mikononi mwako Baba. Majaribio yanayotupata Baba ukaweze kuondoa yasipite mbele yetu Baba. Baba, msichana Baba anapokaa Baba, akirudi huko tukifola akirudi huko Baba, akae kwa njia iliyo njema Baba. Sisi nasi Baba, aje hata Baba uone kazi tunayofanya, useme na wao vijana Baba, siku moja pia nao wafanikiwe kwa maisha juu ya kazi wanayofanya Baba, tutasema ni asante. Baba, tufungulie milango, tuonyeshe macho, tuonyeshe njia watu wanaoumia Baba. Tutajitolea kuwasaidia na tutawasaidia tuwezavyo na kulingana na tulicho nacho Baba. Baba, ni kwa hayo tu machache naomba nikiamini. Amen.
Amina. Mova, kumbe unajua kuomba. Amina.
Kuna mahali panafikanga lazima uombe.
Lazima uombe, lazima umrudishie. Madam, do you have anything to say ndo?
Mi ningeomba tu wenye wako na roho mzuri ya kusaidia wanisaidie tu, afadhali na hii bill na ilipwe, na nitawashukuru tu sana sana. Maybe na mi siwezi walipa, lakini Mungu atawaongezea.
Mungu ataongezea. Homie ni luck. Kama unaweza msupport, support down there. Just support by even sending comment, encouragement and piece of word. And if you want to support me for the bill, chat support down there. Number iko pale kwa screen. Na mimi my personally ndaongea akisikia. I don't like giving out my clients number cause si watu wote wanapiga simu kusaidia. Si watu wote wanahitaji namba ya client kumsaidia. Mostly ladies, I don't give out their numbers cause if you want to support yako hapa under the bill is there is not 25,000. So if you have you can support, you can support. Just the number it's there. Ndaandika namba yangu hapa, hata iko chini ya screen hapa. So still you can support in the, if you can, ni sawa. Kama unaweza support in a piece of word, still you can call whichever time you will call. Mimi nimesema asanteni sana, sina lingine, na wacha tung'ang'ane kama tutapata hii bill. Wacha kaa hapo hizo 2 hours tumepewa, tuone nini tutapata. Kama tutashindwa basi tutajua, na kama mtatusupport sasa nisikie tu M-Pesa imelia tin kito ndio hiyo, nakuja na nimtoe. Mimi nimesema asanteni sana.